Ukiniuliza nilipata wapi, hata siwezi kukuambia.
I didn't think that corona inaweza kuja kwetu.
Seeing him in that position, like, we were so weak.
Watu wengi wakafanya hii home based care na waifuatilie vizuri, kwa hakika watu wengi watasaidia na itasaidia hospitali kupunguza wale wagonjwa ambao inahudumia.
Punde virusi vya korona vilipotangazwa humu nchini, kila aliyethibitishwa kuwa navyo alitakiwa kulazwa hospitalini. Ila kadri ya idadi ya maambukizi yanapozidi kuongezeka, serikali ikaona suluhu iwe kujitenga nyumbani. Ndiyo imekuwa hali yake kila asubuhi tangu tarehe 18 mwezi Julai mwaka huu alipopokea majibu ya kuonyesha ana virusi vya korona. Watson Njenga mwenye umri wa miaka 51 ametenga muda wa kupasha misuli yake.
3 weeks ago, I started having fever, some cold which was not getting finished, and also some temperature. I suspected I had malaria or probably because my family, we have a history of diabetic. So I decided to go to a clinic in Ruiru where I was tested malaria and sugar, and they were okay.
When we went to KU, it never occurred in my mind that corona can find a place in our home.
Lakini punde majibu yalipotoka,
He broke the news to us. And when we heard, we just parked our car beside the road. We cried, we cried. We could not believe it.
I decided with my family we'll share, they will stay in the lower rooms and I will stay in the upper rooms so that we don't infect each other.
kwa muda wa siku 2, dalili alizokuwa nazo zikaanza kuonekana mwilini, joto likapanda na kikohozi kuongezeka na kubidi apelekwe katika hospitali ya rufaa ya chuo kikuu cha Kenyatta.
Fortunately, my sister came to visit me with a nurse. So they took my temperature, took my pressure, and that's when they realized my oxygen was a bit lower.
Kwa siku 10 alilazwa katika kitengo cha wagonjwa wa virusi vya korona, familia yake ikilazimika kupimwa iwapo wana virusi hivyo. Majibu yakatokea kwamba mkewe na wanawe wawili hawana korona. Tarehe 5 ya mwezi Agosti akaruhusiwa kurudi nyumbani baada ya afya yake kuanza kuimarika, ila majibu yake kwa mara ya pili yakamponza. Bado alikuwa na korona.
Tukaanza sasa tukapanga even the menu that we'll be making for him. We bought gloves, we bought masks. Na sasa yeye alikuwa tu anakaa huko peke yake. And we could really feel for him.
Tukabuy plastic plates and cups so that once I use them, we dispose them.
Kabla ya kwenda kuosha zile vyombo lazima waziweke kwa ile tunaita chlorine 0.5% ambayo inasaidia sana kuua zile virusi vya corona.
Siku 8 sasa tangu kutoka hospitalini na kuendelea na matibabu nyumbani. Hali ya lishe nyumbani kwa Watson imebadilika kufuatia mtindo ambao utamsaidia kuimarisha afya yake.
Hiyo concoction ile iko na ginger, sina ile ya Jeff Koinange ile anakunywanga, hiyo imenisaidia juu it helps me feel strong.
So tunakula hiyo diet yake. Gharama imebadilika kwa sababu lazima sasa umfeed vizuri, matunda mingi, some supplements.
Tunasema sana sana watumie vitu kama machungwa, nanasi, zile vitu ambazo ziko na vitamin C ile inasaidia kuongeza nguvu kwa mwili. Wapunguze vitu vya sukari sana sana kwa sababu hizi zitaleta pia zitadhuru koo yao.
Watson amelazimika kununua baadhi ya vifaa ambavyo vitamsaidia kufuatilia hali yake ya afya.
Kila siku napima pressure yangu, napima temperature yangu, namtumia kwa simu. Hata iko fomu alinipatia ile najaza online, namtumia.
Ndio, na ananiambia ikiwa sawa, ananiambia akiona kajambo kadogo kama anatashishi, ananiambia nijipime sana.
Mara kwa mara Daktari Jeremiah Njenga anamjulia hali ili kujua iwapo anahisi dalili zozote.
Kuna pahali inauma,
Ninasikia tu mild, mild headache.
mild headache.
Na temperature iko 35, 36.5.
Wizara ya Afya inahimiza kwamba utabibu maskani kwa yeyote anayepatikana kuwa na virusi vya korona ni sharti awe mgonjwa asiyeonyesha dalili, awe na umri chini ya miaka 58, nyumba yake iwe katika mazingira yanayomruhusu kujitenga pasi na kuambukiza wapendwa wao, awe na uwezo wa kupata lishe bora na mhudumu wa afya anayemfuatilia nyumbani.
Na tunahimiza ukishamaliza hizo siku 10 kama hukuwa na symptoms na siku 13 kama ulikuwa na symptoms, then hiyo muda wa isolation unafaa uishie hapo. Kama mtu hakohoi, hana shida yote, anavaa barakoa kila wakati, chance ya kutransmit iko chini sana.
Kwa sasa familia ya Watson Njenga inajizatiti kujitenga ili kupunguza asilimia ya maambukizi miongoni mwao licha ya upweke wanaohisi kwa sasa.
He is my husband and I cannot even go near him. It is hard.
It's not easy. We miss him a lot, but we also understand hataki tupate the disease.
Tuko na WhatsApp group yetu sisi wanne wa familia, so mtu akiwa na kitu tu we communicate through it, na hiyo inanifanya nisikie hawako mbali sana na mimi.
Kadzo Gunga, runinga ya Citizen, katika makala maalum ya Utabibu Maskani.